Sasa kwa yule ambaye hana dharura ya kisheria, dharura yake ni kwenda kusikiliza Channel 10 sasa hivi saa 1 kamili kuna taarifa habari au hivi na vile, basi si sababu, sio yani hakuna sababu ya wewe kuondoka. Mimi pamoja na nyinyi tusikilize baada ya kupata rakaa mbili. Mwisho wa Islam, tuna mashindano ya wazee tarehe 20 hapa hapa Nurul Yaqin, na tarehe 27 itakuwa ni fainali kuu kule mjini, tutatangaziana. Akina mama wanasema tunataka tupambane na wazee wenzetu, kwa nini sie hatumo? Sasa mimi kwa uzoefu wangu, tukifanya wanawake na wanaume, mzee Urungu nani atakayeshindwa hapo? Hivi iwe sasa hivi wazee wa kike na wa kiume, nani atakayeshindwa? Sasa wao tumewaambia inshallah tutawafikiria mwakani. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Sasa mwafaka kabisa, naombeni wale ambao wako nyuma tuweze kusogea huku mbele, tuweze kusogea huku mbele, tukae mkao wa kusikiliza vitu, mkao wa kunyonya vitu. Sasa huu mkao tuliokaa sio mkao unaotakiwa. Wale wa kule nyuma, naombeni tuje mbele huku, tuwe hapa karibu na muhadhiri wetu, tuwe karibu na mtoa mada, tusikae mbele kule nyuma.
Sawa, saidie maji ya kunywa.
Naam, ambaye yuko mbele yenu kama mlivyotangaziwa ni Sheikh Muhammad Bahero, lakini pia tutofautishe, kuna Sheikh Ali Bahero na Muhammad Bahero. Huyu ni Muhammad Bahero. Watu wasema bwana hana ndevu kama zile ambazo tunazifahamu. Aha, huyu ni Muhammad Bahero. Kwa hivyo yuko mbele yetu hapa. Nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh Muhammad, falyatafadhal mashkura maajura, jazakallahu khairan.
Lakum minni tahiyatu wassalamu wa hubbi ayuha shummu alkiramu, salamun yustahallu bihi alkalamu, wa min adabi almuhadarati assalamu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ma faragha an-natiqu bihi fama waftataha kalima عظمت منته وعمت رحمته وتمت كلمته ونفذت مشيئته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الحمد لله نحمده بجميع محامده ونثني عليه في بادئ الأمر وعائده ونشكره على وافر عطائه ورافده. الحمد لله على آلائه والحمد من نعمائه من خصنا بخير أنبيائه. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الحمام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام، وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التام شعب، وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي الأنبياء، وخير الملل ملة إبراهيم عليه السلام، وأحسن الذكر ذكر الله، وأحسن السنن سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر المعذرة المعذرة حين يحضر الموت، وشر الندامة ندامة يوم القيامة، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. فاتقوا الله حق التقوى، فإن أجسادنا على النار لا تقوى، وراقبوه في السر والنجوى، وحاسبوا أنفسكم ما دمتم في زمن الإمهال، واعملوا ليوم العرض على الكبير المتعال، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu pamoja na nyinyi, sio kwa lengine ila kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala aliyenikadiria na kunipatia taufik siku ya leo kuweza kuwa na nyinyi hapa, na namuomba Allah kama vile ameniwafikishia mimi kuwa na nyinyi, anipatie taufiki yale nitakaowaelezeni yawe na faida kwenu duniani na akhera. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatangulia kusema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Matatizo ni kuwa watu wengi wanafahamu takrima ni ya chakula na hela. Hiyo ndo watu uelewa wao ulivyo. Mtu bimaana kukirimu kwake ni akualike chakula kwake, au akuingize hotelini, au akupatie hela. Lakini mimi natarajia nyote mumwamini Allah na siku ya mwisho, na nyote mutanikirimu si kwa chakula na hela, bali mutanikirimu kwa kuyasikiliza yale nitakaowaeleza, kwa kunipatia muda wenu badala ya kunipatia hela zenu. Na muda wenu uko na thamani kushinda hela zenu, kwa sababu siku zote kuonesha muda uko na thamani ni kuwa hauna njia wewe utamwazima mwenzako muda wake, lakini kunao njia wewe utamkopa mtu, nikopeshe hela, nisaidie, nitakurudishia. Na kuonesha muda ni kitu cha thamani ni kwa kuwa ikipotea Hauwezi itafuta tena, lakini pesa zikipotea kuna njia utatafuta. Kwa hiyo natumai muda wenu uko na thamani kwangu. Na namuomba Allah anijalie niwe ni mwenye kuwashukuru kwa kuelezeni yaliyokuwa mazuri. Nitakapokuwa nimepata ni taufiki ya Allah, nitakapokuwa nimekosea ni uchache wa elimu yangu, na daima dawama najivunia kuwa mwanafunzi. Isinighuri mimi wala isiwalaghai nyinyi kwa Sheikh Nuruddin Kishki kusema kwamba Sheikh kijana. Mimi nataraji ya kuwa maneno yake hayo ni i'tibar ma sayakun, na Allah ajalie iwe hivyo siku za usoni. Kama yule mtu aliyesema kumwambia Yusuf, inni ara fil manami, mimi naona katika usingizi, a'siru khamra, natengeza juisi ya pombe. Kuna juisi ya pombe? Hakuna juisi ya pombe. Lakini maulama wasema ni juisi ya pombe kwa sababu ilikuwa ni juisi ya zabibu na ikiketi yabadilika kuwa pombe. Kwa hivyo hii ni itibaru ma sayakun, kuelezea kile kitakachokuwa baadaye. Na hivyo ndivyo natarajia. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira fala yaghurruka kalamu madihin wala yadhurruka kalamu qadihin fa anta ala nafsika basira. Usidhurike na maneno ya wenye kukejeli, kama vile usilaghaike kwa maneno ya wenye kukusifu. Wewe wajijua zaidi na Mola wako yakujua. Atakaye kukejeli, kejeli zake hazikufanyi mbele ya Mola wako kuwa mbaya kwa kuwa umekejeliwa. Na atakayekusifu, sifa zake hazikufanyi mbele ya Mola wako kuwa mzuri kwa kuwa amekusifu. Bal yeye huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ndugu Waislamu, leo huenda mada yangu ikawafurahisha zaidi vijana, kwa sababu kama vile mimi ni kijana, mara nyingi nagubikwa na furaha ikiwa naongelesha vijana. Na wazungu wanasema the old broom knows all the corner but the new one sweeps better. Ufagio wa zamani wajua pembe zote za nyumba, lakini ufagio mpya wafagia vizuri. Pamoja na kuwa zamani wajua pembe zote, lakini hautasema huu ndo wajua pembe zote nitafagilia huu. Utachukua mpya ufagilie, kwa sababu mpya utafagia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu vijana wako na nguvu, wazee wako na maarifa, lakini hawana nguvu. Kuonesha dunia hii iko duni, unapata ukiwa mtoto huenda ukawa na mambo mawili ama jambo moja. Ukiwa mtoto, ikiwa babako ama wazazi wako wako na hela, utakuwa ni mtoto uko na hela na uko na wakati, ila hauna nguvu. Ndio utaona kila wakati mtu yualala. Kwa hiyo kwa mdogo, kama wazazi wako uko na hela, huenda ukawa na hela na wakati, lakini hauna nguvu ya kufanya kitu chochote. Ukiwa kijana, unakuwa huenda ukawa una hela, uko na nguvu, lakini hauna wakati kwa kuwa uko busy sana. Na ukiwa mzee, huenda ukawa na hela, uwe na wakati, lakini hauna nguvu. Kwa hiyo tunasema penye wazee hapaharibiki jambo, lakini fahamuni wazee hawafanyi mambo, ila wazee wanaelekeza vijana namna ya kufanya mambo. Wao watabarikia na maarifa, lakini wenye kufanya kiuhalisia ni vijana. Sasa ndo mimi nataka niwaongeleshe vijana, pamoja na kuwa msielewe kwamba wazee wanatakiwa watoke, bakiini bado. Manake huenda kwa upande mwingine mada nitakaoongea itawagusa.
Allah tabaraka wa taala katika Qur'an amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zina, hakika ni jambo chafu na ni barabara mbovu hiyo. Pamoja na kuwa hii aya iko ndani ya Qur'ani na hakuna dini iliyokataza machafu na kupiga vita ufisadi kushinda dini ya Kiislamu, lakini pamoja na hivyo nitasikitika kusema kwamba katika uchafu huu Waislamu wanaongoza. Allah amesema musikurubie zina, fa inna Allaha idha harrama shay'an harrama kulla al-ashya'i al-musilati ila dhalika shay. Hakika Allah akiamrisha kitu, akikataza kitu, basi amekataza kila kitu chenye kukufikisha kwa hicho kitu kilichokatazwa. Na Allah ametuumba kwa uhalisia wa sisi kuwa na matamanio na shahwa, mimma la yukhtalafu fihi anna lirrajuli ghariza wa lilmar'ati ghariza, fagharizatu ar-rajul tasudduha al-mar'a wa gharizatu al-mar'a yasudduha ar-rajul, gharizatun mawjudatun fi adh-dhukuri wa fi al-inath. In lam tusadd hadhihi al-ghara'is ala minwali alladhi shara'ahu Allah sayalja'u an-nas ila az-zina. Jambo ambalo kwamba watu hawalipingi kabisa, kila mmoja yuko na matamanio. Lakini baadhi ya uelewa potofu, watu wengine wanadhania kukosa kuwa na matamanio ni alama ya uchaji Mungu. Lakini la, ikiwa hauna matamanio, wewe si mchaji Mungu na wewe uko na maradhi. Kwanza si mchaji Mungu, pili uko na maradhi. Kwa sababu Allah kutupatia matamanio ndiyo lengo la kututahini. Ikiwa hauna matamanio, hauko katika mtihani. Usiseme mimi sizini, kumbe kinachokufanya usizini ni kwa kuwa tayari hauna kitu cha kukufanya uvutike na uzinifu. Kwa sababu bila kuwa na matamanio hautatamani kuzini, bila kuwa na shahwa hautatamani kuzini. Na pale unapopigana na shahwa zako kwa kumtii Mola wako, ndio unapata daraja kwa kuwa umemfadhilisha Mola wako kuliko matamanio yako. Ndio kaona Yusuf alayhi salam, pamoja na kuwa amepata ushawishi wa kufungiwa milango na mwanamke kujipamba na kumlaghai na kumhimiza, lakini akaweza kuweka mbali matamanio yake na kumtii Mola wake. Ndio kaona katika watu saba watakaozibwa na kivuli siku ya Kiyama ni rajulun da'athu imra'a dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Ni mtu ambaye kwamba ameitwa na mwanamke, si mwanamke yoyote. Angalia hapa Mtume ametia takyid, mtu mwenye cheo na yuko na uzuri, anakulaghai na cheo chake na anakulaghai na uzuri wake. Kisha wewe ukasema mimi namuogopa Allah, inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, mimi naogopa nikimuasi Mola wangu adhabu ya siku kubwa, siku nzito, yawman thaqila. Si aibu mtu kuhudumia matamanio yake, ila ni aibu mtu kuzihudumia matamanio yake bila mwenendo aliyomwekea Mola wake. Allah kwa sababu ametuumba kwa uhalisia kuwa na matamanio, ndo maana ametuharamisha zinaa akatuhalalishia ndoa, kwa kuwa yajua matamanio lazima yahudumiwe. Sasa akakuwekea njia sahihi na akakukataza njia ambayo kwamba sio sahihi. Sasa Kabla ya sisi kutatua tatizo ni lazima tujue sababu ya tatizo. Bila shaka tuko ndani ya tatizo ya janga la uzinifu. Sasa hivi watu wengi wasiozini watakwambia tuzini kwa sababu utaogopa ukimwi. Si mtu azini kwa sababu ni jambo amekatazwa na Allah, lakini mtu akwambia mimi sizini, ukimwi bwana, ukimwi. Ndio ukaona kwa sababu tuogopa ukimwi hatuzini, ndio tukaletewa mpaka mipira ya kufanya kitendo cha ndoa. Ikiwa ukimwi ndio waogopa inakufanya usizini, basi sasa uko na uhuru waweza zini, ukimwi haukupati. Sasa ni lazima sisi tuache jambo hili kwa kulichukia na kwa kuwa Mola wetu ametukataza. Sasa tuje tuongelee ni zipi sababu zinazompelekea mtu azini ili tuepukane na hizo sababu. Sababu ni nyingi, lakini kwa sababu ya muda nitataja chache. Sababu ya kwanza inayompelekea mtu azini ni dhu'ful iman, imani ya mtu kuwa dhaifu. Pale imani yako inakuwa dhaifu, ndo unalaghaika, unazini. Kwa nini imani wa dhaifu? Kwa sababu siku zote ukiwa wamwamini Mola wako, na kama vile tunaswali swala tano tukisema Allahu Akbar, swala imeitwa iqami swala, kusimamisha swala, bimaana swala iwe itasimama kwa maisha yako kila wakati. Pale unaposema Allahu Akbar, kila wakati ukumbuke kwamba Allahu Akbar, Allah ni mkubwa. Angalia leo, subhana Malik al-Quddus, watu wamekuwa wamemakinika na kazi zao kwa sababu wamewekewa CCTV wanatizamwa, lakini tumesahau ya kuwa Allah anatizama kila wakati. CCTV ikipotea, stima hazifanyi kazi, lakini Allah ni muda gani hatuoni. Kisha mtu wajua ya kuwa Allah anakuona na unatakidi anakuona, lakini bado hukosi haya ya kumwasi yeye baada ya kuwa anakuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona? Kisha Allah sema alam ya'lam bi anna Allah yara. Angalieni Qur'ani vile ni tamu. Hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona? Hakusema bi anna Allah yarahu, amesema bi anna Allah yara. Hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona? Na hakusema hivi binadamu hajui kwamba Allah anamuona. Umeelewa tofauti hapo? Hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona. Hakusema hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anamuona, kwa sababu angesema anamuona, huenda watu wakaelewa kwamba Allah yamuona binadamu tu, wengine hawaoni. Lakini amesema hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anaona, bimaana anaona kila kitu, kila kitu anaona. La takhfa alayhi khafiya, haifichiki kwake kitu chochote. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Yuko sawa kwa Allah yoyote atakayeficha maneno yake na atakayedhihirisha, na yoyote atakayejificha usiku na atakayetoka mchana, wako sawa wote kwa Allah. Hauwezi sema huyu yaonekana vizuri, huyu kidogo Allah yapata tabu kumwona. La, wote wako sawa. Kwa hiyo ukiwa na iman ukajua ya kuwa Allah anakutizama, hapo ndipo utaogopa wewe kuendelea kumaasi Allah wakati wa kutizama. Ndio kaona mshairi alipokuja kwa Imam Ahmad bin Hanbal akamwambia, idha ma qala li rabbi Amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakaifa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini. Pindi Mola wangu atakaponiambia haujaona haya waniasi mimi, wayaficha maovu yako mbele ya viumbe wenzako, na unajua mimi nakutizama na nakuona, na bado endelea kuniasi mimi, ni jambo gani nitamjibu Mola wangu? Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadri al-ilahi wa qul laha ya nafsu inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Pindi utakapopwekeka wewe na nafsi na kushawishi mwasi Mola wako kwa maovu, kuwa na haya ukiamini ya kuwa Allah anakuona, na iambie nafsi yangu, ewe nafsi, hakika Allah yaniona, hakika yule aliyeumba giza hadi utumie giza kumwasi yeye ni Allah. Fakam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katib. Ni giza ngapi ambalo kwamba Allah ametustiri nalo tukatumia lile giza kumasi Allah. Yusuf alayhi salam ameghuriwa kwa kufungwa milango. Zulaikha alifunga milango kumlaghaya zini naye, lakini siku hizi iko hii hii, waghallaqat alabwab wa qalat hayta lak, ziko katika simu yetu sisi wenyewe tufunga milango yetu, vifurushi viko na data, waingia ndani, hayta lak. Sasa ufungua hapo, ukiingia katika internet kila kitu wapata. Angalieni Allah vile ni Rahim. Wewe watoka utokako ukikusudia kumasi yeye, wafunga mlango, wafanya unayoyataka, na yeye bado ya kuangalia kwa jicho la rahma. Hivi ushajiuliza wewe, ile oxygen unayoivuta pindi unamwasi Mola wako ni nani amekupatia? Hivi ushajiuliza wewe, kile kiungo unachokitumia kumasi Mola wako ni nani amekupatia? Hivi ushajiuliza yale matamanio unayoyapata mpaka waona lile tendo ni tamu, ni nani amekupatia? Ni Allah jalla fi'ala. Sasa ni kweli yeye akupatie neema zote hizo, kisha utumie neema zake kumasi yeye? Yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha, wanajua hizi ni neema za Allah, lakini wanazipinga kwa kuzitumia kumaasi nazo Allah. Ya ayuha al-insan ma gharraka birabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Ewe binadamu, ni kitu gani kimekughuri kwa Mola wako mkarimu? Subhanallah, ni mkarimu kweli. Yuwajua wataka kumaasi na hapo hapo bado yakuachia muda unaendelea kumaasi. Kwa nini asiwe mkarimu? Mola ambaye kwamba amekuumba kwa kuweka sawa mwadilifu kabisa, fi ayi suratin ma shaa, kisha huyu ndio unayemwasi. La, ni lazima tuwe na imani iliyokuwa nzito. Allah tabaraka wa taala ndo ametupatia masikizi mpaka tusikie na tuvutiwe, macho mpaka tuvutiwe na kile tulichokiona, moyo tupate kuhisi. Angalieni Allah sema, qul araaitum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi yatikum bihi. Maonaje Allah tabaraka wa taala achukue masikizi yenu msiwe viziwi, macho yenu mwe vipofu muoni, na apige mihuri nyoyo zenu zisifanye kazi. Ni nani mwingine atakayewapatia? Kisha ukiangalia mara nyingi hizi aya Allah anaanza kutaja masikio. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal absar wal afida. Mbona Allah aya zote huanza kutaja masikio, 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 masikio? Hii masikio mbona itajwe mwanzo? Iko na siri gani? Wanasema maulama, masikio ni kiungo pekee kisicholala, chafanya kazi masaa 24. Wewe ukilala kiashwa taa huenda ukaendelea kung'orota, lakini ikiwa umelala ikiashwa ngoma utaamka. Kuonesha masikio yafanya kazi, hayalali. Ndio kaona Allah yuataja kitu cha kwanza masikio. Allah tabaraka wa taala amekupatia hivi vyote ni neema. Sasa vipi wewe utatumia neema hizi kumasi yeye wakati ashakuwekea njia ambayo kwamba ni sahihi tutumie ili tukidhi matamanio yetu? Si makosa mtu kuhudumia matamanio yake, ila makosa ni njia gani utahudumia matamanio yako. Angalia Allah sema, waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, ni yupi aliyopotea kumshinda yule aliyofuata matamanio yake pasi na uongofu kutoka kwa Allah. Bimaana ukifuata matamanio yako kulingana na uongofu uliopewa na Mola wako, wewe haujapotea. Lakini pale tunapofuata matamanio yetu tukakhalifu uongofu aliotupatia Mola wetu, tukafadhilisha matamanio yetu, hapo kweli tumepotea. Kwa hiyo pale ukakidhi matamanio yako kwa njia sahihi, wewe umeongoka. Wa fi bid'i ahadikum sadaqa. Ya Rasulullah, ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha sadaqa. Mtume anasema na katika starehe mnaostarehe na wake zenu kuna thawabu na sadaqa. Masahaba uliza, yani mimi na starehe, ule utamu unaopata kisha bado napata na sadaka tena juu. Tunaambia, waonaje ukafanya starehe hizo kwa njia sio kwa sahihi utapata dhambi? Sema ndio. Basi ikiwa kwa njia sio kwa sahihi utapata dhambi, kwa njia iliyokuwa sahihi utapata thawabu na ajira. Hivi naulizeni swali, mtu akiwa yuwazini, ule utamu yuupata kwa muda wa siku ngapi au kwa muda wa masaa mangapi? Ule utamu ni muda mchache tu, muda wa wewe kutoa maji utamu umeshamalizika. Lakini swali linalobaki, je, utamu ukiisha na yale madhambi uliyoyafanya yamekwisha? Hivi inakuwa ni akili gani sisi? Anasema Ibn Jauzi rahimahullah taala, nimesoma maneno mengi ya hekima, lakini neno hili limenifurahisha kushinda yote. Anasema ajue yoyote anayefanya zuri, kweli kuna uzito wa kufanya mazuri, lakini baada ya kufanya mazuri kuna ajri na thawabu, na ule uzito unamalizika. Na kweli yoyote anayefanya mabaya na maasi kuna utamu wake, lakini ajue baada ya utamu madhambi ndo yanabakia na utamu unamalizika. Sasa mwenye akili achague katika haya mawili, utafadhilisha utamu unaobakisha madhambi na adhabu, au utafadhilisha uzito unaobakisha thawabu na ajri? Ni kitu gani utakayefadhilisha? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi, ni lazima tutumie viungo vyetu kumtii yeye. La khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hakuna kheri yoyote kwa jambo lolote liliyoko tamu baada yake ni moto. Wao uletewe wanawake aina yote, vyakula aina yote, mali aina yote, ambapo fanya unavyotaka, lakini baada ya 3 days tutakuchoma. Kweli utapata utamu, uhuru wa kufanya, hautasikia, hautakuwa na hamu ya vyote hivyo kuvitumia. Lakini sisi tunajua moto uko, adhabu iko, na bado tutapata ujasiri mtu kuingia katika utupu wa mwanamke usikuwa halali yake, na mtu apata ujasiri. Tena vijana wa siku hizi, mtu akwambia mimi, kuna kijana mmoja asema bana, mimi Hata nikuulizwa wanawake niliostarehe nao kwa njia ya uzinifu sijui ni wangapi, vile waliokuwa ni wengi. Yaani imekuwa vijana jambo wanalojifakhiri nalo ni uzinifu. Kiketi maskani, mimi kwa nababaishwa na wanawake, mtu yoyote nikimtaka mimi nadili naye. Sasa imebadilika ule uchafu ndo mtu ajifakhiri nao, yajiona mashaallah ni kidume. Bali wengine wanasema, mtu yasema kwa uwazi, ulimi wangu ni kama hasali, haruki kwangu mwanamwali, ataivumilia yangu hali hata kama ni sima na ugali. Mtu yuwasifu ulimi wake, bana, mimi nikimweka dakika 5 lazima tu atakubali mwenyewe. Wana vijana wakiketi maskani fulani, yule muona na maringo mingi yule, dakika 5 tu yule nikiongea naye. Sasa hii ndio jambo mtu yajisifu nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa dhambi kubwa ni gani, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumwekea Allah mshirika na yeye alikuumba bila mshirika. Allah alikuumba peke yake, lakini wamwabudu yeye na mwingine. Abdullah ibn Mas'ud akasema, na dhambi lingine kubwa ni gani? Thumma ay, asema antadaa ma'aka fi rahimin la yahillu lah, ni kuweka maji yako katika kizazi isiyokuwa halali kubeba hayo maji. Hii ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo lazima sisi tufahamu kwamba hivi viungo Allah ameviumba na kutupatia sisi ili tuvitumie kumshukuru navyo Allah, kumtii navyo Allah, tusitumie kumaasi. Mmoja katika watu ameparalyze mwili mzima, amewekwa mahali aongeleshe watu. Baada ya kuongelesha akaulizwa, je, ni kitu gani wewe unatamani katika maisha yako? Akasema, mimi natamani kabla sijafariki Allah aniruzuku mambo matatu. Kabla sijafariki mambo matatu. Sema jambo la kwanza, mimi nilikuwa mzima na afya yangu kabla sija paralyze mwili wangu, na uzima niliokuwa nao sijawahi hata mara moja kuweka uso wangu chini kumsujudia Mola wangu. Sasa namuomba Allah kabla sijakufa anipatie uwezo wa kuweza kuweka bapa langu la uso chini kumshukuru yeye, kwa sababu nahofia wakati nilipokuwa naweza nimeshindwa kufanya, nisije nikafa hivyo nikawa miongoni mwa wale watu ambao kwamba Allah amesema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah waqad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Walikuwa waitwa msujudi Allah wakiwa wazima salama salmin, ilikuwa hawataki. Leo wanataka, Allah hawawapi hawapatii wanachokitaka. Kwa hivyo namuomba kabla hajanifisha anipatie uwezo, huenda ndo nikaona bishara huko ninapoenda pia nitapata uwezo wa kumsujudia. Jambo la pili ninachomwomba Allah kabla sijafariki anirudishie nguvu zangu niweze kumkumbatia mamangu, kwa sababu nilipokuwa mzima nilimuona mamangu hana thamani katika maisha yangu, nikafadhilisha marafiki, watu, lakini saa hii nimeparalyze na utu uzima wangu, mamangu ndo ananihudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo kabla kufariki namwomba Allah aniruzuku nguvu ya kuweza tu kumkumbatia mamangu. Jambo la tatu ninalomwomba Allah kabla sijafariki anipatie uwezo wa kuweza kufungua kitabu chake kwa mikono yangu. Hivi ndivyo vitu vitatu na vitamani na kila wakati na viomba. Vijana sisi tuko na nguvu, hatuja paralyze kokote, lakini tumwabudu Allah part time, sio every time.
Ijumaa mpaka Ijumaa. Sisi tuko na uwezo wa kuwakumbatia wazazi wetu na kuwabusu. Hakuna machungu makubwa kama mzazi, mtoto aliyembeba miezi 9 tumboni ndio awe atambebea silaha kumpiga mamake. Ni machungu makubwa sana, na haya ndio mambo tunayaona katika maisha yetu ya sasa. Hii mikono yetu tutatumia kwenda kuban movie chafu chafu, tutatumia kwenda kuchukua CD mbaya ndo tuweke tuangalie. Tamjibu nini Mola wako na hivyo viungo alivyokupatia? Elewa hivi viungo tumepewa na Allah, na lazima viungo hivi vitaulizwa umevitumiaje. Allah sema hatta idha jauha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum fa asbahtum min alkhasirin. Siku ya Kiyama pale watu wa motoni waletwa motoni, hapo ndipo viungo vinatoa ushuhuda. Angalia Qur'an vile ni lugha fasaha. Allah amesema shahida alaihim, akusema shahida lahum, shahida alaihim, bimaana viungo hivi vitatoka ushuhuda kwa machafu aliyoyafanya mtu, havitoki ushuhuda kwa mazuri. Shahida alaihim, viungo vitatoka ushuhuda. Masikizi yataongea. Yule aliyekupatia mdomo kuongea nao ana uwezo kupatia masikio mdomo pia yaongee. Masikizi yatatoka ushuhuda kwa maovu aliyoyafanya kupitia masikio. Macho yatatoka ushuhuda. Subhanallah. Kikubwa zaidi mwili utatoka ushuhuda. Mpaka watu watauliza mili yao, lima shahidtum alaina, viungo kwa nini mtoke ushuhuda mambo machafu tuliyofanya? Viungo vitasema Allah ametuongelesha na ana uwezo wa kuongelesha kitu chochote. Allah ana uwezo wa kuongelesha kitu chochote. Ikiwa ameongelesha mbingu na ardhi, atashindwa kuongelesha kiumbe chingine? Thumma stawa ila as-samai wa hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in. Allah anaambia mbingu na ardhi, njooni kwa kutii wenyewe au kwa lazima. Mbingu na ardhi nasema ataina ta'i'in. Kwa hivyo viungo vitatoka ushuhuda. Allah sema wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum bima kuntum ta'malun. Na nyinyi ilikuwa hamuna uwezo wa kujistiri hadi hivi viungo visijue mnaoyafanya. Vipi utajistiri viungo vyako visijue unaoyafanya wakati utumia hivyo viungo kufanya unachokifanya? Pamoja na hivyo, kilichowalaghai nyinyi mulidhania ya kuwa Allah hayajui mnaoyafanya, na hiyo dhana yenu mbaya ndiyo iliyowaangamiza, mkawa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Leo tunafunga na kupiga mihuri vinywa vyao. Kwa nini binadamu atafungwa mdomo wake asiongee? Kwa sababu binadamu vile ni anid, mpaka pia Allah atataka kumdanganya. Allah yajua kila kitu, lakini binadamu bado yataka kumdanganya Allah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lilladhina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Allah anauliza, uko wapi hao miungu mliokuwa mnaabudu kinyume changu? Wanamdanganya Allah. Waman yaku kadhiban fa alayhi kadhib, aliyokuwa mrongo basi urongo ni juu yake mwenyewe, hamdanganyi Allah. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Wallahi Mola wetu kamwe kamwe hatujawahi kuwa washirikina. Ma kunna mushrikina. Allah sema undhur kaifa kadhabu ala anfusihim, angalia vipi wanavyozidanganya nafsi zao. Hawamdanganyi Allah, wanadanganya nafsi zao. Kwa hivyo keti chini kuanzia sasa, jiulize swali: mikono yako, macho yako, pua yako, mdomo wako, kiwiliwili chako kitatoka ushuhuda upi mbele ya Mola wako? Sasa lazima tuwe na imani, tukiri hivi vyote vimeumbwa na Mola wetu na tuvitumie kumtii Mola wetu. Ya man asaita Allaha ghafilan anasita anna Allaha a'taka ni'amun alayka kathiratun law suntaha la'alimta anna Allaha rabbaka basarun wa sam'un wal kalamu mukammilun subhana man a'taka thumma hamaka min ba'daha taqwa ala isyanihi ya lilwaqahati kaifa taf'alu dhaka. Ewe ambao kwamba umeghafilika, unamwasi Allah, unasahau ya kuwa Allah amekupatia neema nyingi sana, macho, masikizi, mdomo. Kisha wewe wakiri hii yote neema amekupatia Allah, watumie hizo neema za Allah kumasi Allah. Huu ni upumbavu ulioje! Kwa hiyo kitu cha kwanza, ndugu Waislamu, kinachosababisha mtu azini ni dhuful iman. Kuna kijana mmoja, raha ya kuwa mtu wa kulingania kijana, huwa vijana wenzako wanakutupia maneno. Kijana mmoja anaambia, ustadh, vipi nitafuga ng'ombe wakati maziwa napata? Vipi nitafuga ng'ombe wakati maziwa napata? Yaani kwa nini nioe wakati kile ninachokihitajia kwa ndoa nakipata nje ya ndoa? Hivyo ndio yakusudia. Mimi nikamjibu, na faida ya ng'ombe ni maziwa peke yake, si ndio? Faida ya ng'ombe ni maziwa peke yake. Ama ng'ombe kuna faida nyingine? Bila shaka ng'ombe kuna faida nyingi, si ndio? Alafu na dharau iliyoje, wewe wastarehe na ng'ombe, si ndio? Kwa sababu wamuita mwanamke ni ng'ombe. Vipi nitafuga ng'ombe wakati maziwa napata? Haya ndio maneno ya vijana. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, Waislamu, ilichopelekea uzinifu kithiri ni miziki. Miziki imepelekea 99% kukithiri miziki. Taongelea kwa dalili. Allah tabaraka wa taala anamwambia Iblis katika Qur'an, wastafziz man istata'ta minhum bisautik. Anasema Imam Mujahid rahimahullah taala, sautuka sautu shaitan wa sautu shaitani huwa alghina. Poteza unaweza kuwapoteza katika waja wangu kupitia sauti yako. Kwa hivyo silaha anaotumia Iblis kupotezea watu ni sauti yake. Imam Mujahid anasema sauti ya Iblis ni mziki. Kwa hivyo kwa nini anayesikiliza muziki, kupenda muziki, asiwe mzinifu? Bal Allah katika Qur'an akisema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Miongoni mwa watu kunao wanaonunua lahwa alhadith, maneno ya kipuuzi, wanaofahamu Qur'ani ni masahaba kutushinda sisi. Na Abdullah ibn Mas'ud anatafsiri hii aya, sahaba pekee aliyosema maneno yafuatayo: wallahi Hakuna aya katika Qur'an imeteremka isipokuwa mimi najua kwa nini imeteremka, wapi imeteremka na nani imemteremkia. Na lau nitajua mtu yajua tafsiri kunishinda mimi, la rakibtu ilayhi albair, nitapanda ngamia nienda kanifundishe. Huyu anayefahamu Qur'ani zaidi alipoulizwa lahu alhadith, pamoja na ukweli wake akatilia mkazo akasema, wallahi la ilaha ghairu inna lahwa alhadithi fil aya huwa alghina. Hakika makusudio ya maneno ya kipuuzi katika aya imekusudiwa nini? Nyimbo. Hii nyimbo imeletwa kwa sababu gani? Liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, ili watu wapotezwe na barabara ya sawa. Ndio Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akasema, inna alati llahwi wat-tarabat awjadaha ash-shaytan mudaddatun li amri llahi ta'ala wa mu'aradatun lima shara'ahu Allahu li'ibadihi waja'alaha sababan li salahi qulubi. Ibn al-Qayyim aongelea miziki ya miaka 600 Hijri, haongelei ya sahihi 1442. Hakika miziki hiyo shetani ameleta kwa malengo yapi? Ili watu wapuuzie sheria za Allah na watu waketi mbali na maamrisho ya Allah, na shetani akajalia miziki ndio yenye kutoa stress. Mtu asema bwana, nasikiliza nipunguze stress. Na kinachoumiza moyo zaidi ni kuwa sisi twasema ndoa ni ibada, lakini ibada hii haiwezi timia bila mziki. Kila mmoja kumuuliza ndoa anakuambia ibada, ukioa umekamilisha nusu ya dini, lakini ibada hii hatujashikiwa silaha tukaambiwa lazima tufanye hivi, bali sisi tutagombana kwa sababu ya mziki. Ibada hii haiwezi timia bila mziki. Harusi hii ni harusi ikiwa kuna mziki, na usipoweka mziki utaambiwa kwani umetuita matangani ama harusini? Sisi Waislamu hali yetu ilivyokuwa mbaya zaidi. Bal Ibn al-Qayyim ongelea mziki wakati wake, anasema inna nashwatal aghani wa sukraha a'zamu min sukri al-khamr, hakika vitimbi vya miziki na uleweshaji wake ni mkubwa kushinda uleweshaji wa pombe. Mziki wakati huo wasema unalewesha kushinda kulewesha pombe. Hebu naomba muwe waadilifu kwetu, kwangu, kweni waadilifu. Hivi mshamuona mtu amelewa kwa kunywa pombe kisha akavua suruali akatembea uchi barabarani? Mshamuona mtu? Lakini hamujaona wanamuziki wanaocheza wakiwa uchi. Hii haionyeshi kwamba mziki walewesha zaidi ya pombe. Mziki walewesha zaidi ya pombe, na hili ni jambo zito zaidi. Angalia mpaka Mtume akasema, la yakunanna fi hadhihi al-umma man yastahillu al-hira wal-harira wal-khamra wal-ma'azif yakhsifu Allahu bihim al-ardha wa yaj'alu minhum al-qiradata wal-khanazir. Tapatikana katika umma wangu. Kisha Mtume akatumia neno yastahillu, hakutumia neno yahillu, amesema yastahillu kwa sababu asli kuhalalisha ni Allah, ndio yuhalalisha na kuharamisha. Ndio akatumia neno yastahillu, bimaana asli hichi kitu ni haramu, lakini yeye yukihalalisha kwa kukifanya kama kawaida. Hira ni uzinifu, walharir na harir, walkhamra na pombe, walmaazif na miziki. Angalia Mtume ametaja vitu hivi na vyote viko pamoja. Harir ni haramu kwa wanaume, sasa hivi wanaume wanavaa. Uhilla liinathi ummati aldhahabu walharira wa hurrima dhalika lidhukuriha. Saa hii pombe, mziki, uzinifu ni vitu ambavyo kwamba viko pamoja, haviachani. Lakini sikia watu hawa, Allah, Mtume amesemaje? Allah sema yakhsifu Allahu bihimul ardha, Allah atawadidimiza katika ardhi. Wayaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, na atajalia miongoni mwao kuwa matumbiri na manguruwe. Mtasema tumejua wasanii wengi, lakini hatujaona aliyebadilika kuwa tumbiri na nguruwe. Lakini walisia wasema tabia zao zimebadilika kuwa matumbiri na manguruwe. Mnaona wasanii vile wanavyocheza, ukimwangalia Diamond vile anavyodance, hebu muangalie Diamond anavyodance, alafu lete tumbiri uone ukicheza, uone kama kutakuwa tofauti ama uko sawa. Utadhania ameiga kwa matumbiri huko, sijui mwaita kima ama sokwe, sijui. Alafu baadaye tabia zinabadilika kabla maumbile kubadilika. Mtu yotembea akitembea mwendo wa kudunda, utadhania tumbiri ameiga kwa mwendo, ameiga tumbiri, maana yake tumbiri ndo akitembea yodunda. Alafu wanakosa haya kabisa, haya inakosekana. Ndio Yazid ibn al-Walid akasemaje, iyyakum wal-ghina fa innahu yunqisu al-haya wa yazidu ash-shahwa wa yahdimu al-muru'a wa innahu la yanubu 'anil khamri wa yaf'alu ma yaf'alu as-sukr. Ole wenu na pombe. Kwa nini? Yunqisu al-haya, inapunguza haya, na haya ikishakosekana mambo mengine yote maovu utakuwa na ujasiri kuyafanya. In kunta la tastahyi fasna ma tasha, ikiwa una haya wewe fanya unavyotaka. Inatoa haya na inaongeza matamanio. Ndio Ibn al-Qayyim akaongea maneno mazuri sana, akasema wakati huo wake wasema, inna mraa idha istas'abat ala ar-rajul ijtahada an yusmi'aha al-ghina, hakika mwanamke kuwa mzito hakubali ombi la mwanamume, basi mwanamume yujitahidi amsikilizishe yule mwanamke nyimbo tu, ombi litakubaliwa. Na saa hii hakuna mziki unaopendwa kushinda ule uliokuwa na wanawake ndani. Hakuna mziki unaopendwa kushinda ule unaoongelea mapenzi. Kwa hivyo inaonyesha matamanio haya, hauna matamanio yameshapanda, murua itaondoka. Asema inalewesha kama pombe inavyolewesha. Anasema Muhammad bin Saleh al-Munjidi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Risala Muharramat istahana biha kathir minan nas, akasema innal ghinaa baridu zina lima fihi min dhikri an-nisa'i wal mahabba, hakika pombe ni posta ya uzinifu, kwa hakika nyimbo ni posta ya uzinifu kwa sababu ndani inatajwa wanawake na mapenzi. Yeye anasema inatajwa, lakini siku hizi wanawake na mapenzi kwa hapo kwa ndani. Nilipokuja hivi, nimekuja na basi kimwambia Sheikh Muhammad pale kakangu, subhana malik al-Quddus, hali zimekuwa mbaya sana. Basi chini imeandikwa inna Allaha ma'as sabirin, juu yake kuna screen Diamond ya dasi na wanawake wako uchi kabisa, na chini imeandikwa inna Allaha ma'as sabirin. Hiyo ni aya katika Qur'an. Mwasemaje nyinyi muone club imeandikwa Suratul Fatiha ndani, mtafurahika? Mtakasirika? Si mtakasirika? Lakini mkikasirika vumilieni, msichukue hatua yoyote, kwa sababu itakuwa wameiga kwetu, hawajafanya kwa kichwa chao, wametuiga sisi, kwa sababu wataona nyumba imeandikwa Ayatul Kursi, Suratu Yasin, na nyumba hiyo hiyo ndo tarabu siku mchana. Sasa kuna tofauti gani baina ya nyumba hiyo na klabu hiyo kwa Suratul Fatiha na watu wa dance ndani? Tofauti nini? Sasa itakuwa wao wametuchukia ama wao wametuiga? Anayekuiga amekupenda au amekuchukia? Sasa inabidi tusifanye hamasa yoyote, tuvumilie. Sisi ndo twasababisha matatizo, alafu sisi ndo twalalamika kwa matatizo tuliowasababisha wenyewe, na tunataka kutatua matatizo kabla hatujajua sababu ya matatizo, na hapo ndipo twazidisha matatizo badala ya kuondosha matatizo. Kwa hiyo mziki ni kitu ambacho kwamba kimeleta uzinifu mkubwa sana. Allah katika Qur'an anasema, afa min hadha alhadithi ta'jabun Watadhakuna wala tabkun wa antum samidun. Anasema Abdullah ibn Abbas, as-samadu bilughati al-himyariyya huwa al-ghina. Hivi nyinyi mnashangazwa na haya maneno Qur'an? Watadhakuna wala tabkun, na mnacheka wala hamulii. Wa antum samidun, na hali ya kuwa nyinyi mnasikiliza miziki. Hii wallahi aya ni ya sasa, si hapa ndipo tarawih itaswaliwa Qur'ani isomwe, na nje gari la Muislamu yasikiza mziki kama kawaida. Walijua maadui zetu kwamba hakuna njia watakaoweza kutupoteza isipokuwa watakapotuweka mbali na Qur'an, kwa sababu inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wakasema hawa tuweke mbali na Qur'an ndio tuwapoteze. Wakaona hakuna njia kwa sisi kupotea isipokuwa tuletewe miziki. Kwanza walisema waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, musisikilize. Wakaona wamefanya kazi ya kuosha bata miguu, bado atarudi matopeni, Qur'an itasikilizwa vile vile. Pili wakasema la, tuichane tuichome Qur'an. Wakaichana, lakini Qur'ani kwa ulimwengu mzima iko kwa vifua vya watu, wataichana Qur'an ndani ya vifua vya watu. Bado wakaona bidii yao ni bidii ya kuchora ndani ya maji, mchoro hauonekani. Wakasema tumfanye Muislamu awache dini yake. La, wakaona hii ni faida haipatikani, ni sawa sawa na kutwanga maji ndani ya kinu, hayatwangiki. Wakasema njia pekee iliyobakia ni kutafuta kitu kitakachomshawishi huyu Muislamu asisikilize Qur'an, nao ni muziki. Kabla kufikia kwa muziki, nimewahi soma mahali Mayahudi waliketi chini wakasema, hawa wameshikamana na hii Qur'an, wacha tuweke mbali na Qur'an, njia ya kuweka tutumie step hii ya kwanza. Katika Qur'an kuna aya nyingi zimerudiwa rudiwa. Wailu yawmaidhin lilmukadhibin katika suratul Mursalat imerudiwa. Kisa cha Musa kimerudiwa zaidi ya mara 50 katika Qur'an. Tuwaende kwa siasa hizi aya zilizorudiwa tuzipunguze, kwa sababu nyinyi Waislamu wataka kuhifadhi Qur'an, juzu 30 ni nyingi. Sasa aya zilizorudiwa zipunguzwe zije kama juzu 20 ili muweze kuhifadhi. Wakaona ni wazo zuri sana. Myahudi mmoja akatoka akakutana na mbedui, akamwambia mbedui, akaenda kwa mbedui kana kwamba ni Muislamu, manake Mayahudi saa hizi wako na mandevu nini. Akajaribu kumuongelesha, kumuonesha Uislamu ni mzuri, kisha akamwambia, mimi nina wazo, hii Qur'ani tuhitajia kuhifadhi sana, na ndani kuna aya zimerudiwa. Kwa nini zile aya zilizorudiwa tusizipunguze ili juzuu zipungue tuweze kuhifadhi Qur'ani? Ule mbedui akamwambia, umeongea jambo zuri sana, jambo sahihi kabisa, lakini tu nitakuomba ufanye kitu kimoja. Ukifanikisha hicho kitu, njoo tupunguze hizo aya. Sema kitu gani? Asema wewe viungo vyako vimerudiwa, punguza vile vilivyorudiwa, ubakishe kimoja. Mikono miwili bakisha moja, vidole vingi bakisha kimoja, viungo vyote vilivyorudiwa, masikio mawili bakisha moja. Ukiweza njoo tupunguze na Qur'ani, zile zilizorudiwa tubakishe moja. Akasema ikiwa mbedui amenishinda, basi msomi itakuwaje? Sasa ndo hatua ya mwisho wamekuja wakasema sasa tulete mziki. Angalia mziki yasikizwa na Waislamu wangapi? Simu zetu hazikosekani mziki. Sote hapa tukiitwa mihadhara msikitini, msikiti haujai, lakini tukiitwa mahali kuna mwanamziki amekuja, tunajazana. Kisha msikitini ni thawabu ambazo kwamba huzilipii. Klabu ni madhambi na moto ambao kwamba waununua mwenyewe, maanake uingii ndani mpaka ulipe 20,000, sijui kumalipa ngapi. Lakini kule kwetu Kenya Mpaka 10,000, 200,000 mtu yualipa ile ingie nusu saa angalie mziki kiimbwa. Hali zimefika wapi? Hali zimekuwa mbaya sana. Kwa hivyo mziki umeathiri pakubwa kwa upande wa uzinifu, pakubwa tena pakubwa zaidi ya sana. Jambo la tatu iliyopelekea watu kuweza kuzini ni kuwa mara nyingi sisi twaketi tukiwa na ujasiri wa kuziamini nafsi zetu, na hili ndio jambo baya. Abdullah ibn Mas'ud rahimahullah ta'ala asema, law anni a'lamu lam tabqa limaniyati illa 10 ayyam la khiftu an a'ishaha azaba. Leo mimi nitajua kwamba nimebakisha siku 10 tu nife, siku 10 tu nife, basi nitaona uzito na nitaogopa kuishi bachelor katika siku 10. 10 days kuishi bachelor, nitaona uzito. Alafu kwa taarifa yenu, Imam Shafi rahimahullah ta'ala anasema min asbabi aljunun huwa aluzuba wa min asbabi zawaliha huwa an-nikah. Sasa miongoni mwa sababu ya uandawazimu ni ubachela. Si mimi nasema, ni Imam Shafi. Miongoni mwa sababu ya uandawazimu ni mtu kuishi bachela, na sababu za kuondosha huo uandawazimu ni mtu kuoa. Sasa mtu yapata ujasiri, huyu sahaba hakuna fitna wakati huo, lakini anasema mimi naogopa kuishi siku 10 bachela kwa sababu yaogopea nafsi yake. Lakini leo wamuuliza mtu tawali, nasema najipanga panga inshallah baada ya miaka 5 inshallah. Siku 10 huo waamini miaka 5 utaketi ujikaze bila kuzini. Najipanga ustadhi, najipanga. Ahmad ibn Hanbal mke wake amekufa leo, siku ya pili ameoa. Kama ni saa hii mke wako afe leo, kesho wewe utaambua ulimuombezea afe ili upate jiko lingine. Lakini Ahmad ibn Hanbal yuwafa leo mke, kesho yeye ulizo, mbona umefanya hivyo? Asema mimi naogopa kuishi bachela. Naogopa kuishi bachela. Lakini sisi tuko na ujasiri, mtu yuishi miaka yote bachela. Pamoja na kuwa huenda labda miongoni mwa sababu mtu akwambia ustadhi bana, siku hizi kuoa ni gharama, lazima ujipange. Lakini mimi nawaambieni, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani anawaahidini ufakiri kisha anawaamrisheni machafu. Ufakiri siku zote mtu akiisha akiona yeye mfakiri mfakiri, basi ataona wepesi kufanya machafu. Ndo wengine wakawa tayari kuacha mziki, walipoona wafilisika wana ufakiri wakaona ndo dharura ya kurudi katika miziki. Kwa nini? Kwa sababu shetani tayari ashamwahidi wewe utakuwa fakiri, wewe utakuwa fakiri. Sheikh, kweli inakuwa ni sababu mtu kudaiwa milioni 100 kurudi katika miziki? Hiyo ni sababu ya msingi. Wallahu musta'an alayhi. Allah sema na yeye Allah yaidukum maghfiratan minhu, anawaahidini msamaha kwa yale machafu ambayo kwamba mshayafanya. Kisha ahadi gani? Wa fadla, na mali. Mali amewaahidi Allah. In yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ikiwa ni mafakiri Allah atawatajirisha kwa fadla zake. Kwa hiyo usiketi ukaamini nafsi yako, mimi wacha niketi niketi, la, hofia nafsi yako, kimbilia ufanye jambo litakalokukinga usizini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Sikieni hadithi vizuri. Enyi vijana, anayeweza kuoa aoe, hakika kuoa utahifadhi macho na tupu. Lakini mnasema lazima tuelezeni kina hii hadithi. Si wote waliooa macho yao yamehifadhika na tupu zao zimehifadhika.
Si kule tu kuoa wewe macho yako yamehifadhika na tupu yako imehifadhika. La, ukioa alafu ukapata haki zako kwa ndoa muda wowote unaohitajia, ndio macho yako na tupu yako itahifadhika. Lakini wewe umeoa haupati haki yako muda wowote ukihitajia, wewe hauna tofauti na bachelor. Tupu yako haijahifadhika, macho yako haijahifadhika, kwa sababu bado matamanio yako, na matamanio ndio kupelekea mpaka uangalia machafu, mpaka ufanya machafu. Lakini kwa umeoa, yule uliyomuoa yotoa matamanio yako, hata machafu ukiyaona kwa bahati mbaya hayakulaghai ukaingia katika uchafu. Nikimaliza mambo haya mawili itakuwa ni matano sasa, mawili kwa sababu naona muda umeyoyoma. Jambo la nne ni wingi wa mahari. Jambo la tano ni ukabila. Hapa najua vijana kidogo wataketi vizuri, manake wamefurahishwa sasa. Wingi wa mahari na ukabila. Sasa hii imekuwa ukioa mahari yanakuwa mingi. Kwanza lazima niwafahamishe jambo. Nikisema wingi wa mahari sikusudii kiasi fulani cha hela, kwa sababu wingi wa mahari waendana na yule anayetoa mahari. Huenda mtu fulani kama Sheikh Masawe hapa akaambiwa atoe milioni 5, kwake milioni 5 labda zikawa ni nzito sana, lakini ukija kwa mtu mwingine milioni 5 ni jambo la kawaida, ni kidogo sana. Kwa hivyo kwa Masawe, Sheikh Masawe itakuwa ni wingi wa mahari, lakini kwa mtu mwingine itakuwa ni aisar, ni wepesi. Maana Mtume anasema aisaruhunna mauna abrakuhun, yenye gharama chache ndio yenye baraka. Sasa gharama chache si 50,000, gharama chache yaenda kulingana na yule anayetoa mahari, haiendi kulingana na kiasi, kwa sababu hali za watu ni tofauti. Walladhi ja'alakum khalaifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Sasa lazima gharama iwe chache ili harusi idumu. Angalia Mtume amesema gharama chache ndio yenye baraka. Hikma ni gani? Baraka kwanza, ndoa itadumu. Hikma ya pili, siku zote anayeoa kwa gharama chache anaona thamani ya mke, haoni thamani ya kitu alichokitoa. Lakini anayeoa kwa gharama nyingi yuaona thamani ya kitu alichokitoa, haoni thamani ya yule aliyepewa. Ndio maana ndoa yenye gharama nyingi haidumu, kwa sababu mume anaamiliana na mke kama mtumwa ndani ya nyumba, hamshauri, hamwambii nimekununua wewe, kwani unafikiri nimekuoa? Nimekununua. Sasa hakuna amani, hakuna raha katika nyumba. Kitu cha tatu tunasema, kwanza ndoa itadumu kwa sababu kuna baraka. Pili, ndoa itadumu kwa sababu aliolewa na thaminiwa. Tatu, ndoa itadumu kwa sababu itakuwa ndoa ile imesalimika na uhasidi. Ukifanya ndoa yenye gharama chache hautahusudiwa, lakini ukifanya mambo makubwa, kila mmoja fulani ndio maula vile, hiyo ndimi za watu zitaleta athari mbaya. Macho ya watu, inna al-aina yudkhilu al-ba'ira fi al-qidri war-rajula fi al-qabri, jicho la mwingiza ngamia katika sufuria na mtu katika kaburi. Jicho wewe utakufanya. Zamani ilikuwa ukiwa kwa matajiri ndio kuna gharama, lakini mimi naona sasa hivi ukiwa kwa maskini ndio kuna gharama. Manake maskini atataka kujua maskini mwenzake alifanya harusi kwa gharama zipi, akaambiwa 10,000, milioni 10. Sema na mimi nitawaonesha kwamba mtoto wangu ni mzuri hata kushinda wenu, yafanywa na milioni 20. Sasa hivi kwa maskini wanashindana kwa namna hiyo, kukomolewa bwana harusi. Kwa hivyo mimi nasema kuambia wanawake wote, usitafute mume atakayekupatia kila kitu, tafuta mume atakayekuthamini kushinda kila kitu. Mume atakayekupatia kila kitu ana uwezo wa kupata chochote, kesho atakuondosha achukue mwingine. Lakini mume anayethamini wewe kushinda kila kitu, pale simu itakapovunjika screen hata kupiga kofi. Leo mtu anampiga mke wake kofi kwa sababu simu imevunjika screen, bahati mbaya ameangusha simu, ikawa na thamani kushinda yule mke.
Kwa hiyo mahari yapunguziwe kwa vijana ili wapate kuoa. Watu wanasema anayeoa mwanzo anakuwa kwa honeymoon, lakini mimi nasema anayeoa mwanzo anakuwa kwa stress moon. Una raha gani ufikiria fulani wanadai 20,000 na yule wanadai 100,000, yule wanadai 10,000. Wewe uko katika fungate lakini ufikiria madeni. Ukitoka ukaonana naye tu waangalia njia, ubadilishe njia kwa sababu utakutana na watu wanaokudai. Kuna furaha gani? Hakuna furaha kabisa. Mmoja katika vijana aelezea kisa Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, asema alihudhuria harusi kijana yoozwa na babake binti. Asema zawajtuka bi khamsata dirham ama dinar, nimekuozesha kwa dirham 5. Ibn Uthaymeen yuko pale, nimesoma mahali. Ibn Uthaymeen yuko pale akasema la, eka wazi zaidi, labda kuna seti ya dhahabu binti alipewa, kuna kitu kingine amepewa, usije ukalaghai watu kwamba binti yako umemwozesha na dinari 5, kumbe kuna vitu vingine ampewa. Asema wallahi sheikh, hakuna kitu binti yangu amepewa zaidi ya dinari 5, na lau sheria ingeruhusu nimwozeshe binti yangu bila mahari ningekuwa nimemwozesha. Hao wazazi wako wapi? Ni wachache. Muhammad ibn Sirin alikuwa na kijana akisomesha halaka, yuhudhuria halaka halaka halaka, ikaketi wiki mbili kijana yule hajakuja katika halaka. Kauliza, huyu kijana mbona simuone? Akaambiwa mke wake matat, mke wake amekufa, ndo amebakia huko akishughulika akiomboleza. Basi Muhammad ibn Sirin akaketi. Baada ya muda kijana amerudi. Muhammad ibn Sirin akamuuliza tena, wewe kitu gani kimekuzuia muda wote kuja? Akamwambia zawjati kad matat, mke wangu ameshakufa. Muhammad ibn Sirin akamwambia, uko na nia ya kuoa mwingine? Yule kijana akasema, ni nani atakayenioza wakati mimi sina zaidi ya dinari 5? Sema, nani atakayekuozesha? Mimi nitakuozesha kwa hiyo dinari 5. Mke wake Muhammad ibn Sirin yuposwa na wafalme na maulati lumur, yokataa. Yeye hakuwa yomtafutia binti yake mume atakayempatia kila kitu, bali yomtafutia binti yake mume atakayesaidiana na binti yake kuelekea barabara ya peponi. Yule kijana akaona kwamba hili si jambo la serious, akaliwacha hivyo hivyo. Mara baada ya muda amekuja kubishiwa, funguliwa mlango, Muhammad bin Sirin amekuja akasema, nimekuja na binti yangu huyu, nimeshakuozesha na nimehofia usiku wa leo uketi bachela, kwa hivyo nimekuletea ndo huyu, Allah awabariki katika kizazi chenu. Asema yule kijana, shekhe, nilipomwangalia yule binti, yeye vile yuko na haya hanitizami, na nilipoona sura yake basi nimeona wanawake wote hakuna mwanamke mzuri kumshinda yeye. Mzuri kumshinda yeye, ni mwanamke mzuri sana. Kisha Muhammad ibn Sirin alikuwa na pesa, kiasi cha pesa akampatia, akamwambia hizi pesa tumieni katika maisha yenu. Mara nyingi tukitoa visa kama hivi huwa watu wasema hizo visa za zamani, si za sasa. Hizo visa za zamani si za sasa. Saa hizi haziwezekani, lakini nawaambieni saa hizi zawezekana. Na saa hizi kuna baadhi ya watu pamoja na kuwa ni wachache wanafanya hayo, na Allah wabariki kwa hilo. Allah wabariki kwa hilo. Kwa hiyo lazima iwe na mahari machache ndo watu waweze kuoa. Ndo mmoja katika mashekhe wangu anaitwa Abu Luqman aliandika mashairi. Sikieni mashairi kwa makini. Asema 500,000 milioni mahari ya mshwari, kwani haya tuyaone, mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. 500 yaongelea Kenya, huku ni sawa sawa na 10,000. Asema 500,000 milioni mahari ya mshwari, watu wa mapesa mingi. 500,000 milioni mahari ya mshwari. Utasha sahau tena. Nani wakumbuka?
Kwani haya tuyaoni? Mahari nyumba gari, mahari nyumba gari. Mama mmoja ananiambia, mimi sina mambo mingi mtoto wangu, taka binti yangu, sikwambii ulete furniture, ulete pesa au mambo makubwa. Kaambia taka nini? Mimi nataka funguo mbili tu, ya gari na ya nyumba. Mahari nyumba gari, 500 mfukoni yaibua hatari. Akaendelea kusema, akasema waacheni waolewe, msiwafanye mitaji, wanachotaka wapewe, si nyumba gari bajaji, wakijua hata wewe, ila mimi sikitaji. Nyingine akasema tuoe tuwanusuru, wapate nao sitara, tusiwaite kunguru, mwisho ni kwetu hasara. Mahari sio ushuru, kodi wala mshahara. Aisaruhunna mauna abrakuhunna. Lau ingekuwa watu waelewe, haipimwi thamani ya mwanamke kwa wingi wa mahari, kwani nafsi ya mtu haina thamani ya kitu chochote. Kwa hivyo tusione kwamba thamani yake mahari ndio tukaika mahari mingi, la, nafsi ya mtu haipimwi na kitu chochote. Ndio Umar bin Khattab akasema, leo ingekuwa mahari mingi ni takrima kwa mwanamke na ni utukufu wa mwanamke, basi wanawake bora mabinti wa Mtume na wake bora wake walioolewa na Mtume wangekuwa na mahari ya juu kushinda wote, lakini hawa ndio wamekuwa na mahari ya chini kabisa. Leo huyo waje kuozeshwa mke mahari mingi, subhana malikal qudus, yako wapi haya? Nikitoa hapa nikimaliza shubha hii, huyu mama aliniambia taka ufunguo wa nyumba na gari, aliniambia ustadhi, nyinyi sijui hamusomi vizuri Qur'an ama vipi? Nikamwambia kwa nini? Sema Musa alayhi salam aliozeshwa kwa mahari ya kufanya kazi miaka mingapi? Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik. Asema Musa ambua afanye kazi miaka 8 ndo mahari ya binti. Piga mahesabu miaka 8, wewe kila mwezi walipwa 100,000 kwa miaka 8, mpesa ngapi hiyo? Mpesa ngapi? Mahari mingi hayo. Mimi nikamjibu nikamwambia ya kuwa lau Musa atakuwa hai atafuata hii sheria ya Mtume Muhammad, aisaruhunna mauna barakuhunna. Na sisi tukuamrishwa tufuate sheria ya Musa. Na kitu chingine, wewe utakubali, mimi niko tayari uniozeshe binti yako, mimi nitafanya kazi kwako miaka 8. Utakubali kuniozesha? Tafanya kazi kwako miaka 8, lakini uniozeshe binti yako. Lakini ndio hivi watu wengi hawaelewi. Jambo la mahari ni jambo lilileta matatizo katika vijana kuoa. Mwisho, jambo la ukabila ni jambo lilileta matatizo pia vijana kuoa. Nitakalowaambieni kiufupi zaidi ni maneno aliyosema Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala, la taftakhir bijamalika fa innaka majtabaitahu wala taftakhir binasabika fa innaka mastafaitaha iftakhir biakhlaqika falaka alkhiyaru fi. Usijifakhiri na uzuri wako, kwa sababu hakuna mtu alimwambia Mungu niumbe mweupe usiniumbe mweusi. Kitu ambacho kwamba ukikichagua usijifakhiri nacho. Usijifakhiri na kabila lako, kwa sababu kabila huna uchaguzi nao. Hakuna mtu utamsikia mimi ni Msomali sasa hama katika Usomali niingie katika Uarabu. Pale ulipoumbwa na Mungu ndio utabakia hapo hapo milele. Kwa hivyo usijifakhiri na kitu ambacho kwamba hukukichagua, umepewa. Lakini jifakhiri kwa tabia njema, kwa sababu wewe uko na uwezo wa kuchagua tabia mbaya ama nzuri. Akaendelea kusema kwamba laisa alaiba an takuna faqiran, si aibu mtu kuwa fakiri, si aibu mtu kuwa mlemavu, lakini alaib an takuna badhaatu lisan wa fuhshu alkalam wa akhlaqu radhila. Si aibu mtu kuwa fakiri, kuwa mlemavu, kwa sababu hauna uwezo wa kujitajirisha, hauna uwezo wa kujikamilisha kimaumbile. Lakini ni aibu mtu kuwa na ulimi mchafu, kwa sababu yuweza ongea maneno mazuri, matendo mabaya, kwa sababu yuweza tenda matendo mazuri. Hii ndo aibu. Kwa hivyo tusimwangalie mtu mwenye hela nyingi, tuangalie mtu mwenye tabia mzuri. Wenye hekima sema mambo manne mtu akiwa nao amefaulu. Mambo manne. Jambo la kwanza ukiwa na dini. Jambo la pili ukiwa na tabia. Jambo la tatu ukiwa na cheo. Jambo la nne ukiwa na mali. Jambo la tano tuliongeze ukiwa na nasaba nzuri. Mambo matano tuseme hivyo. Lakini wakasema jambo la kwanza ni dini na tabia. Hii dini na tabia ni jambo la kwanza, ambao kwamba hiyo imebeba namba moja. Namba ngapi? Moja.
Alafu cheo sufuri ni ngapi? 10, si ndio? Alafu mali sufuri ngapi? 100. Alafu nasaba sufuri ni ngapi? 1000. Lakini hizi sufuri tatu zimefanya kazi kwa kupatikana ile moja. Ikikosekana dini na tabia, moja imeondoka, umebakia na masufuri matatu. Sasa hapo itakuwa umebakia na ngapi? Hapo umebakia na ngapi? Hauna kitu. Kwa hivyo ili hizi zingine zifanye kazi ni lazima dini na tabia ipatikane. Islam, mtaniwia radhi kuwarefushia zaidi. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Hapa niko komoni, nasaha nishaibaini juu yetu waumini, nasaha tuifateni. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Namwachia fursa hii Sheikh Nuruddin Kishki ili atie taalik kwa yale ambayo kwamba tumeongea, na pale nilipoteleza ni uchache wa ilmu yangu, pale nilipopata ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, na siku zote tuendelea kusoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazallahu shaykhana khaira aljaza. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba amlipe shekhe letu malipo makubwa na jazaa zilizo za kheri. Tuseme amin. Kwa kule kwao huwa wanasema shekhe letu, sisi hapa kumwambia shekhe shekhe letu kidogo ni tatizo, eh? Kwa hiyo msistuke, kikwao ni safi tu. Salamu alaikum. Ujambo shekhe, unataka kutoa mawaidha eh? Tulia basi, nikimaliza unaingia wewe, sawa? Kaa hapa. Mashaallah, takbir. Safi sana. Allah muhifadhi mtoto, amjalie aje kuwa shekhe inshallah mkubwa kabisa. Ndugu zangu, ni Sheikh Muhammad Bahero kutoka jijini Mombasa. Ndugu zangu, sisi tunahitaji sana ukumbusho. Sisi hatutegemei tena kumpokea mtume baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichobakia hapa ni ukumbusho. Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na tathmini yaonyesha wengi wetu mioyo yetu au imani zetu ni dhaifu sana, na ndio maana leo hakuna msikiti Tanzania hii, pengine Afrika hii, pengine duniani ambao siku zote unajaa kwa sababu ya darsa au muhadhara au mada ambayo inatolewa msikitini. Ukiacha khutba ya Ijumaa ambayo hata asiyeswali sala tano anaswali Ijumaa, na ndio maana Ijumaa misikiti yote hujaa. Hii mihadhara na darsa za kawaida sisi wengi wetu hatupendi. Tuko mbio mbio kweli kweli na maisha ya dunia, hatuna wa kutukumbusha. Mashekhe wakishika maiki wanataka kukumbusha kupitia katika Qur'ani na Sunna, watu pia hawana time, wanaondoka. Angalieni leo mwanamuziki akisema kuna show bab kubwa sehemu fulani, panajaa hapajai. Na kama alivyosema shekhe, mtu anakwenda kwa pesa zake, tena humo ndani wengine hawakai kwenye viti, wanasimama muda wote kama kisimamo cha kiyama, mikono inarushwa hivi na vile, wanakanyagana, joto hivi na vile. Lakini mtu ukimwambia muhadhara wa dakika Takriban 45 50 risali mtu anaona tabu. Ndugu zangu, kupitia mihadhara na durusi hizi ndiyo nyoyo zetu zinapata uhai. Shekhe leo amezungumzia mada muhimu, adimu, adhimu, miongoni mwa madhambi makubwa mazito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huasiwa juu yake kwa madhambi hayo. Nani anajua idadi ya madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama yupo anayeweza kusema anajua idadi ya madhambi, madhambi yote ni 100,000 au 200,000 au ngapi, hakika huyo leo tutamwombea dua kubwa sana. Nani anajua idadi ya madhambi? Yupo anajua idadi ya madhambi? Tukifikiria tu, tukihisi tu, madhambi idadi yake ni kubwa au ndogo? Ndugu zangu, kubwa eh? Mnafahamu dhambi nambari moja kwa ukubwa, namba moja kuliko dhambi zote. Yaani haya madhambi ambayo hayajulikani uwingi wake, ukubwa wake, idadi yake, mpaka wake, lakini nambari moja inajulikana dhambi gani? Ni kumshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya shirki. Dhambi nambari mbili, kuua. Na ndio maana Mtume anasema kesi ya kwanza siku ya Kiyama, kesi ya kwanza kusikilizwa na kuhukumiwa ni kesi ya umwagaji wa damu. Wamwagaji wa damu popote pale mulipo, jiandaeni siku ya Kiyama kukutana na mfalme wa wafalme. Namwaga damu za watu, naua watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu duniani wewe pengine ni komando au wewe ni mbabe au wewe una mamlaka fulani. Baba, kesi yako ni ya kwanza kuunguruma mahakama kuu ya mbinguni siku ya Kiyama. Na Mtume anasema watu wote ambao damu zao zimemwagwa watamshika yule muuaji, wanamburuza, ili hali zile damu zao wakati wanauawa zilizochuruzika zitaanza kuchuruzika upya, wakati huko wamemshikilia mzobe mzobe, wanampeleka wapi? Katika mahakama ya Allah, na huku damu zinachuruzika. Kwa hiyo namba moja katika madhambi ni ipi? Shirki. Namba mbili ni ipi ndugu zangu? Kuua, eh? Nambari tatu ni uzinifu. Top 3. Hivi dhambi inayoshika nambari tatu, ndogo kubwa? Kubwa. Lakini leo kama alivyosema Mtume, la yatiyanna ala nnas yastahilluna alhira walharira, Kiyama haitosimama mpaka zifike zama watu wajihalalishie zinaa, mpaka wenye dini khamsa salawati shekhe wanagonga kama kawaida. Na ndio maana Mtume alipoulizwa an akthari ma yudkhilu nnasa nnara, kitu gani kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi, kinachoongoza kwa wingi, kasema ni vitu vingapi? Vingapi ndugu zangu? Viwili. Akasema alfamu, mdomo, walfarju, na utupu. Ni wachache kweli kweli katika Waislamu wa zama hizi. Bwana huyu kampiga zipu na yule bwana mkubwa kampiga zipu. Kama leo Waislamu wa zama hizi, mimi ninaizungumza na wewe unayenisikiliza, kama kuna mmoja wetu kaushinda mdomo, hasengenyi, hatukani, hamsingizi mtu, yuko cool, akikaa kwenye kijiwe yeye anatabasamu na kucheka, hakomenti, basi inawezekana kuna uwezekano mkubwa akamshinda huyu jamaa wa juu, jamaa wa chini anampelekesha. Na kama wapo ambao jamaa wa chini kamdhibiti, kamfunga kweli kweli kufuli, alhamdulillah, kwenye hilo mtu msafi mtakatifu anapelekeshwa na ujamaa wa juu.
Ni wachache ambao wanawachuoni wanasema ni vijinyama viwili tu mwanadamu na ujanja wake vinampelekesha na kumchumia madhambi na kumfanya achume madhambi na hatimaye siku ya kiyama aende motoni. Kwa hiyo vitu vitakavyowapeleka watu motoni kwa wingi ni ulimi na utupu. Akaulizwa, na vipi vitakavyowapeleka watu peponi kwa wingi? Akasema ni viwili tena, taqwa Allah wa husnul khuluq, ucha Mungu na tabia njema. Leo kuna wacha Mungu hawana tabia njema. Mcha Mungu kweli, lakini tabia njema hana. Kisirani, ananongwa, anagubu, jirani akimwaga maji tu, bwana vipi bwana, maji ya sabuni mpaka kwangu Sheikh, huu ni uchafu wa dunia, maji yanakauka dakika 10 tu. Tabia ngumu. Waislamu, leo Sheikh Muhammad Bahero katuletea mada ambayo pengine tuna siku nyingi mimi na wewe hatujasikia. Hivi ni mara ya mwisho kusikia mada kuhusu zinaa ni lini? Na hutuba nyingi tunazotoa mashekhe, mashallah, na mihadhara mingi, mbona uzinifu hatugongi? Na Mtume anakuambia ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, na Qur'ani katika suratu Al-Furqan yaeleza ni dhambi ya tatu pia. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirki, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, kuua, wala yaznun, kuzini. Sasa shekhe anatuambia zawadi ya atakayejiepusha na zina duniani, advertise ya kwanza akhera, tukifufuliwa tu ana kivuli. Yani kama kuna mabodyguard ya akhera wanamchunga chunga mtu, yani Allah kama kuna watu maalum atawatreat vizuri ni watu wa aina saba. Watu watachapwa na jua. Sasa hivi angalieni, shekhe wangu kasimama yule kafungua dirisha, joto joto kweli. Tukaanza kuswali hapa, tukimaliza rakaa ya mwisho joto, kila mmoja anatoka na jasho. Kweli si kweli? Sasa hiyo jua iko mbali na sisi zaidi ya maili milioni 92 na kitu. Jua inasogezwa hapo, ukifanya hivi mkono unaugusa. Akhera hiyo. Hatuna nguo, tuko uchi wa nyama, hatuna viatu. Advertise ya kwanza, jua itatuchapa kweli kweli. Allah na watu saba tu atawapa kivuli. Sasa ikiwa mwanzoni tumepewa kivuli, dalili njema, dalili mbaya. Miongoni mwa hao wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah, ni mtu ambaye katakwa, kaitwa na mwanamke mwenye sifa kuu mbili, ana cheo, ana wadhifa, lakini mpunga anao. Alafu namwambia inni akhafu Allah, mimi namwogopa Allah. Wewe ukisema penye miti hapana wajenzi, shekhe. Shekhe kajileta mwenyewe, bahati haijirudi, haijirudi shekhe. Ndio kivuli shakikosa. Na ukikosa kivuli, sijui hatua ya pili pia kama utafanikiwa. Nabii Yusuf mwanamke kampelekesha Bibi Zulaikha, mume wake ni waziri, ana pesa na kila kitu, kampelekesha huku kule. Yusuf hataki, mwisho akamfunga, akamsingizia uongo. Sasa leo ni 10 kwa 1. Sisi leo hawa wanawake wa kututaka wenye pesa, wenye vyeo pengine hawapo. Sisi wenyewe tunahangaika kuwatafuta wao. Ndugu zangu, tuambiane ukweli, hii ni dini. Walidhalika Imamu Shafi'i zinaa ameita ni deni ya ajabu, hakuna deni kama hiyo duniani. Akasema ifu ta'iffa nisaukum fil mahrami au ta'uffa nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimi man zana fi baitin bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun Fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Mwisho akasema ya hatikan ya hatikan huruma arrijali wa qati'an subula almawaddati ishta ghayra mukarrami law kunta min sulalati tahirin ma kunta hattakan lihurmati muslimi. Anasema siwezi kutafsiri neno bado ya neno, lakini maana ya maneno haya Imamu Shafi'i anasema atakayezini ataziniwa. Mimi sina dala, alhamdulillah, siko wanaume watupu. Mke una, mama una, mama mdogo una, shangazi una, utakuja kuzaa binti. Imamu Shafi'i, imamu mkubwa, anasema atakayezini ataziniwa tu. Ukizini kwenye ukuta, kupitia ukuta, na utaziniwa. Atakayezini kwa dirhamu 2000 kwake ataziniwa bure. Hakika ya zinaa ni deni, ukiichukua wewe hauilipi tena wewe, bali walipaji watatoka nyumbani kwenu. Deni ajabu, si deni ajabu? Kwa hiyo sisi wengi wetu tuna madeni, wengi wetu tumekopa na tunaendelea kukopa. Ukizini umekopa, shekhe wangu, na wewe hujui kama umejibebesha deni, na deni hilo nyumbani baba watakulipia. Na wazinifu wakali sana kwa dada zao. Shekhe akikukuta unamsalimia tu, yule nani? Nitaua mimi. Shekhe. Sasa si ndo deni anakulipia, sasa anakupenda huyo, hutaki ondoke na deni? Ndugu zangu, hii ni dini, tuambiane. Inauma najua. Kuna shekhe mmoja anasemaga hivi, kama kuna mabikra upande wa wanaume, basi siku hizi bikra hakuna. Akasema neno la bikra ni neno ambalo linatumika kwa wanawake, si ndio hivyo eh? Akasema hii bikra hii kama tutaileta kwa wanaume hii, wanaume wasema hizi pia hakuna bikra. Ndugu zangu, tumche Allah. Ladha unayopata kwa mwanamke mzinifu, huyu kijana wangu huyu kamerameni huyu hapa, kuna maneno aliwahi kuniambia nimehifadhi kichwani, yanafanana sana na Sheikh maneno Muhammad Bahero. Akaniambia, Shekhe, kwani hivyo unavyoona hii zinaa, vijana wanababaika, ana mzigo nababaika na ule mzigo, kwani unafaidika nini? Huyu hapa kama anakosea niambie, utafanya nini? Utaukata, utaula ule mzigo? Kama leo wewe umekula nini leo Msukuma? Maana Msukuma. Akaba shekhe, fanya chezea ule mzigo maliza. Akaniambia ukishashusha ule mzigo wako wewe sasa jambo limeishia hapo. Kweli au si kweli? Ndio shekhe akatuambia, wewe ushazini, ladha ni pale unaposhusha mambo yako, si ndio? Lakini dhambi ya milele kwa nani? Kwa mfalme wa wafalme. Na ndio maana Mtume alipoulizwa, je, ukifanya tendo na mke wako halali, akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mmoja wenu akimwingilia mkewe ni sadaka, anapata thawabu kama katoa sadaka. Masahaba wakashangaa, Rasulullah, yani mmoja wetu aendee mwenyewe, ayaendee mwenyewe matamanio yake, afaidi mwenyewe, apate raha mwenyewe, thawabu juu tena kama katoa sadaka. Akasema ndiyo. Mwaonaje tendo lile lile, tone lile lile akilipeleka kwenye haramu anapata dhambi, hapati dhambi? Akasema anapata dhambi. Akasema basi ni vivyo hivyo akiipeleka kwenye halali anapata thawabu. Leo inawezekana mtu mkewe si mtamu kwake kuliko hawara. Tuambiane kweli, si tumeoa na mashallah walioa wako wengi. Unaweza kushangaa mtu mwanamke ambaye anatuhumiwa naye, anatembea naye, Sheikh na mkewe mashallah, bwana vipi? Ana kitu gani cha ziada? Wewe hujui. Hujui nini? Na ndio maana Mtume akasema akitoka mmoja wenu mtaani akakutana na mwanamke faajabatuhu, akamvutia, akampandisha matamanio, Mtume akasemaje? Amsimamishe.
Hapana, akasema arudi haraka kwake, kwani mkewe, inna ma'aha alladhi ma'aha, mkewe anacho hicho hicho alichonacho yule. Wewe ukiniambia hamna, tunatofautiana, wewe hujui. Ina maana mtume hajui. Mtume kasema alichonacho huyo mtaani ndio alichonacho mke wako. Alafu sisi wanaume tumeambiwa moja kutoshi, ongeza wa pili. Wa pili kutoshi, ongeza watatu. Watatu kutosha, ongeza wanne. Na mimi sijawahi kuona ambaye hatosheki mpaka na hao wanne. Kama yupo nileteni. Huyo utakosa binadamu, huyo jini huyo. Hatosheki na wanne. Ndugu zangu, hakuna mkamilifu. Hata mimi naongea mbele yenu na madhambi yangu. Kila mtu ana madhambi, hakuna maasum. Aliyekingwa na madhambi mtukufu mtakatifu ni manabii na mitume. Tunakubaliana tukubaliane? Hii maana yake ikiwa sote kila mmoja na madhambi yake. Inawezekana una madhambi ya shirki, huyu ana madhambi ya kusengenya, huyu ana madhambi ya uongo, huyu ana madhambi ya kutapeli, huyu ana madhambi ya zina, kila mmoja ana madhambi yake. Jamani, tutubie, tuache, turudi kwa Allah kabla umauti haujatufikia. Tuseme inshallah. Lakini mwisho mimi nikuombeni ndugu zangu, tupende da'wa. Katika suratu Ali Imran, Allah hakutaka watu wote muwe madai walinganiaji, akasema tu waltakun minkum umma, kundi miongoni mwenu lipatikane, kazi yake kubwa yaduuna ila alkhair, kundi hilo liwaite watu katika khair, wayamuruna bilma'ruf, wawaamrishe watu mema, wayanhauna 'anil munkar, wawakataze watu maovu, wa ulaika humul muflihun. Ikiwa hawa hawatofanya da'wa, mashekhe wote kila mmoja na mambo yake, zaidi ya khutba Ijumaa tu, na Ijumaa yenyewe tunaingia khutba ishaanza. Uongo kweli? Na kwa taarifa yako, ukiingia khutba imeshaanza, kuna faili lile maalum la malaika, jina lako halimo. Mtume anasema ikiwa siku ya Ijumaa Allah anawatandaza malaika katika milango ya misikiti, misikiti yote duniani ya Ijumaa Allah anawaweka malaika wameshika mafaili, yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika majina ya watu waliowahi kufika msikitini mwanzoni. Uwanja wa mpira wa kwanza kufika wewe ni Muislamu. Kwenye mziki wa fulani na fulani wewe ni wa kwanza, ukae mbele kabisa umshuhudie bwana mkubwa anavoruka kinyani nyani, kajisema shekhe kinyani nyani, sehemu zote. Lakini Ijumaa wewe kad qamati swala, wewe zako ni kuswali tu, si swala tu Ijumaa. Mtume anasema wanaandika malaika, wanaandika fulani wa 12 kuingia, fulani wa 18, fulani wa 20, fulani wa 200. Zoezi la kuandika wanaliacha. Sheikh Awadhi khatibu akishapanda, fa idha sa'ida al-khatibu laffat suhufaha yastami'una adh-dhikra au kama jaa. Khatibu akishapanda mimbarini, malaika wanafunika faili na kuweka kalamu pembeni, na wao wanaketi kusikiliza khutba ya Ijumaa. Sasa wewe uliyeingia baada ya khutba kuanza, faili lishafungwa, jina lako litaandikwa. Sheikh Kibari, jina litaandikwa. Kwa hiyo faili linapelekwa kwa nani? Kwa mfalme wa wafalme. Nipeni idadi ya watu waliohudhuria Ijumaa leo. Ya Rabbi, ni hawa hapa. Ah, mashaallah. Wa kwanza mzee ndevu, mashaallah, Mungu amlipe mtoto huyu. Cha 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 cha. Ah, Sheikh Kishki ulikuwepo. Swala ya Ijumaa umeipata, alhamdulillah, raka mbili umezipata, lakini kwenye faili haumo. Ili kwenye faili uwemo, ingia humo kabla khatibu hajafanyaje? Hajapanda. Leo tunakuja misikitini khutba ya pili, tumepigwa na ganzi na nani? Mbona mioyo migumu? Dunia tunaikimbiza mpaka lini? Inafika sehemu leo Waislamu wa zama hizi tukiulizana hapa mara ya mwisho mtu kulia kwa ajili ya Allah lini hapa? Mioyo imekuwa migumu. Mara ya mwisho hapo umelia, umesikia khutba au mawaidha ukatokwa na machozi lini? Lakini timu yako ikifungwa unalia, chama chako kimefungwa umelia. Kuna miongoni mwetu wagombea wao wameshindwa mwaka huu wamelia. Sasa unajiuliza, huyu mtume unamlilia? Wengine mpaka mapenzi, Sheikh. Ndio maana Uislamu umeharamisha mziki, kwa sababu mziki ni moja ya source ya kuwapeleka watu kwenye zinaa. Mpenzi, Si mpenzi, si kitu gani? Yaani hivi nitajieni Bongo Flava hata moja naisoma, jamani tuswali. Jamani kuna kifo, jamani. Jamani, jamani tumuogope Mungu. Yupo hata moja kaimba, aniimbie mtu humu ndani kama yupo. Oh, kwenye milima nimepanda, kwenye mabonde nimeshuka, niambie uko wapi? He. Ukaa hapo ukafanya nini? Ukazini naye? Mtihani ndugu zangu. Ndugu zangu nakuombeni, nyinyi ni wafuasi wa Mtume Muhammad. Nyinyi ni watoto wa Mtume Muhammad. Ikiwa Allah anasema wakeze Mtume ni mama zetu, yeye anakuwa nani? Baba yetu. Tusimwangushe Mtume. Tuache Mola wetu ajifakharishe kwetu. Ukikaa msikitini unasikiliza mawaidha, ukikaa msikitini unasikiliza Qur'an, umeweka halaka mnasomeshana kitabu cha Allah. Mtume anasema Allah atakupa vitu vinne, atakuteremshia utulivu, atakufunika na kueneza rahma zake juu yako. Kila mmoja anatafuta rahma ya Mungu hapa. Hakuna anayeweza kununua rahma ya Mungu hata kwa mamilioni ya pesa. Rahma ya Allah, huruma ya Allah huwezi kuinunua kwa thamani yoyote. Mtume anasema ukiketi msikitini katika nyumba ya Allah kwa sababu ya Allah na kwa sababu ya kitabu chake, basi Allah anakuteremshia utulivu. A, B, Allah ataeneza rahma zake juu yako. C, malaika wanakuswalia. Malaika walioko mbinguni wanasema Allahumma, ewe Allah, mswalie fulani. Kwa nini? Yuko katika nyumba yako anasikiliza maneno yako na kitabu chako. Alafu la nne, Mtume anasema Allah huko aliko fil mala'il a'la anajifakharisha kwa malaika kupitia sisi. Malaika, angalieni mimi na waja wangu wapo leo kwa ajili yangu, wameacha ya kwao, wameketi kwa ajili yangu, wanasikiliza maneno yangu. Nani anakataa CV kama hii? Lakini leo akisimama tu salamu alaykum jamani, na ukumbusho dakika 5, kila mtu anaona unaondoka. Allah atupe imani, Allah atuongoze, Allah atupe hidayah, Allah atusamehe makosa yetu na mapungufu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atuhurumie. Allah apandishe imani zetu, hata kama hatukuwafikia masahaba, angalau tufanane na masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama alivyotukusanya katika msikiti huu, nyumba katika nyumba zake, atukusanye siku ya kiyama katika pepo yake. Allahumma amin. Mwisho nimshukuru Sheikh Muhammad Bahero kutoka Kenya, Mombasa, kwa ajili ya kuja kutukumbusha. Hawa ndo wanaofanya kazi ya mitume, wadhifa wa manabii na mitume. Allah mlipe kila la kheri na amlipe yote atakayosema katika mizani hasanati zake. Kesho Ijumaa, shekhe huyu ndo atakayepanda kwenye mimbari hii. Sasa akianza kupanda tu assalamu alaikum wa rahmatullah, faili zimefungwa. Sasa tuwaone kesho nani anataka jina lake litiwe katika faili. Wewe ukisema tu shehe mwenyewe kasema, hata ukichelewa swala ya Ijumaa umepata. Ni kweli swala ya Ijumaa umepata, kwa sababu ili upate swala ya Ijumaa shekhe si sharti upate rakaa, si ndio hivyo eh? Wewe kabla hata kuswaliwa swala umeingia, mwisho mwisho umeingia. Hasara unayoipata, ripoti ikienda kwa Allah uko juu, jina lako halimo. Sasa jamani, hii nzuri kwako kweli? Kama unaona hii ni sawa tu, basi nenda tu, endelea na hilo. Kwa kesho Sheikh tutakuwa naye. Mwisho Sheikh Awadh, ni kushukuru imamu mkuu wa msikiti huu kwa kumpa shekhe wetu fursa hii, lakini pia niwashukuru Waislamu, kila aliyekaa maghrib mpaka Isha. Ya Rabbi, unajua matatizo yake, unajua haja zake, unajua shida zake. Kwa utukufu wako ya Rabbi, mtatulie kila tatizo alionalo. Kama mambo yake ni mepesi, muongezee wepesi zaidi na zaidi ya Rabbi. Kama mambo yake ni magumu, ya Rabbi, mfanyie wepesi katika mambo yake. Na wale ambao pia walitoka wakarudi kwa namna moja ama nyingine, wameikuta hii darasa hii, Allah usiwanyime khair na usiwanyime khairi hii ya da'wa hii. Tuseme amin. Baada ya kusema hayo, subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.